Hasad ishakufikia, madha ta'mal, unafanya nini? Hasad ishamfikia yule mahsud, yule anayehusudiwa amefikiwa na hasad, madha ya'mal? Wanasema wanazuoni, awalan alayhi an yasbir. Haya maneno anayataja al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala, alayhi an yasbir, yule aliyehusudiwa hasad ishakufika, sasa huna budi na huna njia, usubiri. Tamam? Inma yuwaffa sabiruna ajrahum ايش? Ghairi hisab. Subiri, malipo yako yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule aliyekuhusudu Mwenyezi Mungu atakujalia, atakuletea nusra juu ya yule aliyekuhusudu. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anaitolea dalili maneno haya, anasema dhalika wa man aqab bimithli ma uqiba bih thumma bughiya alayhi la yansurannahu Allah. Angalia wajhu dalala. Yaqul rahimahullah wajhu dalala daqiq kubwa sana katika aya hii. Anasema hapa kuna masala kwamba kuna mtu aliyemkosea mwenziwe, yule aliyemkosea, yule aliyekosewa akisimama kudai haki yake kutoka kwa yule aliyemkosea, thumma bughiya alayhi, halafu aje afanyiwe uadui, aje afanyiwe baghi kwa sababu ya kwamba yeye amedai haki yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumnusuru mwanadamu huyo, la yansurannahu Allah. Sasa Ibn Qayyim anasema hadha fi haqqi man istawfa haqqa, aya hii ni kwa yule ambaye amechukua haki yake. Ukichukua haki yako halafu akaja mtu kwa sababu ya kwamba wewe umechukua haki yako kwa yule aliyekudhulumu, akaja mtu akakufanyia uadui, Mwenyezi Mungu atakunusuru. Akasema fa kaifa biman lam yastawfi shay'an min haqqihi, itakuwaje kwa yule ambaye hakuchukua haki yake kabisa? Wa huwa almahsud, yule aliyehusudiwa hajachukua haki yake, Mwenyezi Mungu atakunusuru kiasi gani? Yani bimaana annahu min babi aula, aula zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumnusuru mwana Adam kama huyu yule aliyehusudiwa. Kwa hivyo alaika bisabr, huna budi kusubiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thaniyan an tatawakkal ala Allah, ni kutawakkal, kujiwakilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujitegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atawakkul ala Allah ni kujitegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwachie mambo yako yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madha yaqulu Allah azza wa jalla an tawakkul? Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Mwenyezi Mungu ndiye atakayekutosheleza. Hakuna mwanadamu, hakuna kiumbe, hakuna nguvu yoyote inayoweza kukutosheleza kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe jiegemeze kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kul hasid wa kul man yahsud alayk, wewe mwachie Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Yeye ndiye atakayekutoa katika janga hilo la hasad, na atakayeweza kuwalipa wale wanaokuhusudu, na atakairegesha ile balaa na shari ya wale wanaokuhusudu. Idhan as-sabr ma'a madha? Ma'a at-tawakkul ala Allah azza wa jalla. Mambo haya mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kuyachanganya pamoja katika sura Ibrahim kwa njia ya ajabu. Soma aya hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazieleza katika sura Ibrahim. Anasema maneno yafuatayo: wama lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wala nasbiranna ala ma adaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Hawa ni anbiya, mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanajiegemeza kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na wanasubiri kwa sababu ya adha, udhia uliowafikia kutoka kwa watu wao. Hasad نوع من al-adha au la? Hasad ni aina ya udhia. Hapa mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamechanganya baina ya sabr na atawakkul ala Allah Azza wa Jalla, wakasema sisi twasubiri na twajiegemeza na twapeleka mambo yetu yote twayapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Mwenyezi Mungu aliwanusuru au hakuwanusuru? Aliwanusuru. Kwa hivyo hii ndio dawa ya yule aliyehusudiwa afaa kuifanya wakati anapofikiwa na hasad. Kufikia hapa, ayuha alikhwa alkiram, itakuwa tumemaliza maneno haya yanayofungamana na mlango wa hasad, na itakuwa tumekamilisha neno lake Mtume alayhi salatu wasalam aliposema wala tahasadu.